Serikali imesema changamoto ya kupeana nafasi kwa mashabiki walioingia uwanjani katika maelezo ama mchezo pia ambao ulifanyika wa Simba na Young Africans inaashiria elimu zaidi inahitajika na inahitaji ili kuchukua pia tahadhari ya janga la maambukizi ya virusi vya corona uwanjani. Na kwa kiasi kikubwa ikumbukwe mchezo ule pia idadi ya mashabiki iliyoingia ni ndogo, haikuwa kubwa kwa sababu ilikuwa ni nusu ya mashabiki wanaostahili kuingia kwenye dimba la Taifa, na hata hawakufika 30,000, walikuwa ni 29,000 na kiasi fulani hapo, ambacho kilisababisha pia mapato kuweza kufikia milioni zaidi ya 200 hapo, na ziliuzwa tiketi kuendana na idadi ya watu waliostahili kuingia dimbani hapo. Lakini katika mchezo huo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, serikali iliruhusu mashabiki 30,000 kati ya 60,000 wanaojaza uwanja wa Taifa kushuhudia mchezo huo live kwa lengo la mashabiki kuachiana nafasi ili kuchukua tahadhari ya corona. Lakini hata hivyo ilikuwa tofauti kwa ni licha ya baadhi ya majukwaa kuwa tupo, lakini mashabiki waliendelea na utamaduni waliouzoea wa kukaa karibu kwa pamoja uwanjani na kutoachiana nafasi. Hili kweli tunaweza kukiri kwamba halikufanyika, kwa maana kwamba ile social distance wanavyosema wenyewe haikuonekana, licha kwamba kweli mashabiki waliingia wachache, lakini ile social distance haikuwepo kabisa, kwani walikuwa kwa pamoja muda mrefu, kwa sababu walikuwa ni kama wanataka kushangilia pamoja ama kuwa pamoja muda mwingi, lakini ile social distance kwa maana kwamba huyu kule yule kule haikuwezekana ama kuifanya hivyo, kitu ambacho pia nadhani yanataka kuendelea kutolewa elimu namna na jinsi, sio kuingia tu idadi ya wachache ama kuingia nusu ya mashabiki, bali nadhani waendelee kupewa elimu zaidi, ama elimu inahitajika zaidi. Serikali, watu wasichoke kutoka kwenye wizara, watu wasichoke kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo yamejitolea ama yapo tayari kuweza kutoa elimu hii ambayo mara zote inaweza ikaleta ile attention, lakini pia ikaleta ile uelewa kwa baadhi ya watu katika jamii mbalimbali. Kumbuka pia kuna fainali hapa kati ya Namungo na Simba ambayo inapigwa kule kwenye uwanja wa Nelson Mandela Rukwa kunako pale Sumbawanga. Kwa hiyo pia nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinabidi kutazamwa kwa sababu Sumbawanga hawajapata ligi muda mrefu. Kwa hiyo nadhani watakuwa na hiyo attention mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako kule, nadhani watakuwa na hiyo shauku ya kuweza kuwashuhudia wachezaji wao, lakini pia timu yao ikiwa inatua pale. Imekuwa changamoto sana. Kwa bahati mbaya mashabiki wetu wamezoea kukaa pamoja, lakini wanahitaji elimu zaidi kipindi hichi cha tahadhari dhidi ya corona. Amesema mchezo huo pia umewafundisha kuweka mkazo katika kuchukua tahadhari na kuongeza kuwa katika mchezo ya fainali ya kombe hilo ambalo itachezwa mjini Sumbawanga. Kuna uwezekano idadi ya mashabiki watakaoingia uwanjani ikapungua zaidi kutokana na namna ambavyo uwanja wa Nelson Mandela pia una uwezo wa kuingiza mashabiki hao ambao wanaweza wakaangalia. Lakini Simba na Young Africans waliweka ama tuliweka idadi ya nusu ya mashabiki, lakini haikusaidia kwenye fainali hiyo Simba dhidi ya Namungo. Kuna uwezekano hata hiyo nusu ya mashabiki ikapungua zaidi. Amesema watafanya tathmini ya mechi ya Simba na Young Africans kabla ya kuja na mkakati wa nini watafanya kwenye fainali. Lakini kuhusu sabuni za kunawia mikono kukosekana katika mchezo huo, asema Singo amesema idadi zilizokuwepo zilizidiwa na wingi wa mashabiki ambao walijitokeza. Unajua mashabiki 20,000 kwa kiasi kikubwa ni wengi. Ukianza kutathmini ni wengi kweli kweli, lakini wakati milango ya uwanja inafunguliwa sabuni zilikuwepo, itakuwa ziliisha baadaye, japo hiyo pia ni changamoto ambayo tutajitahidi wakati wa tathmini kuweza kuangalia tunaichukua kwa kiasi gani. Hiyo ni moja vitu ambavyo amevieleza wazi kabisa kuelekea kwenye fainali ya Namungo dhidi ya Simba ambayo inapigwa pale Nelson Mandela kunako uwanja pale Sumbawanga Rukwa, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani ni vyema wakavitazama mapema ili kuweza kuweka mkakati madhubuti. Kumbuka utachezwa Agasti 2 mchezo huo, kwa hiyo nadhani ni jambo la kulitazama mapema, kisha wanaweza akaliweka katika taswira ya tofauti. Sasa wakaja na mustakabali ambao unaweza kulifanikisha hili swala likawa kwenye Moja ya njia nzuri zaidi ya kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakaingia nayo kwa njia tofauti tofauti. Kumbuka Simba katika nusu fainali hiyo walishinda magoli 4-1 dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans, ambao ulikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute, licha kwamba ilifanyika moja kati ya tathmini nzuri tu, na tulifikiri kama ingeweza kuwa msaada mara baada ya kuweza kutangazwa namna na jinsi ambavyo mashabiki wanatakiwa kuingia katika dimba hilo. Mimi binafsi niliona kama wangeweza kufuata ile social distance kwa sababu idadi ilikuwa ni wachache, na hata ukiangalia watu walioingia kwenye VIP A walikuwa 93, VIP B walikuwa 1520, VIP C ama cheni 1454. Ile mzunguko alikuwa 19,927. Kwa hiyo hawakuwa watu wengi, ilikuwa ni size ya idadi ya watu ambao walistahili kuweza kuingia na haikuzidi, na mapato ambayo waliingiza jumla ni milioni 269 na laki moja. Hii ndio idadi ambayo ilifanikiwa kuweza kuingia kwenye mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, Simba na Young Africans, ambako mchezo ulichezwa kunako dimba la Taifa kwa tahadhari ya virusi vya corona ambayo imetolewa na serikali kila kona, lakini bado ilishindikana kuweza kuwa na ile social distance, na yote hayo nadhani ni kutokana na shauku ya mashabiki wengi kutaka kushangilia kwa nguvu wakiwa pamoja, na hawa mashabiki watani wa jadi wamejenga utamaduni mara nyingi wa kuwa pamoja muda mrefu, na nadhani hili ndio ambalo liliongeza pia idadi hiyo ya mashabiki kuweza kuwa pamoja ama kuwa closer, ndivyo ambavyo unaweza ukasema, kutokana na jinsi na namna ambavyo mambo yalikuwa. Lakini yote kwa yote, nadhani kutakuwa na aina nyingine ambayo watakuja nayo, na liamini sana shirikisho, naamini sana mamlaka zinazohusika ikiwemo wizara, wanaweza wakaja na suluhisho ambalo linaweza likawa na manufaa zaidi kwenye fainali ya kombe hilo la Azam Sports Federation Cup, kwani Namungo anakutana na Simba, na kama nilivyokueleza mchezo unapigwa kule kunako uwanja wa Nelson Mandela pale Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa. Hii ni moja kati ya fainali pia ambayo itakutanisha hawa wa soka baada pia ya Namungo kupita mbele ya Sahara All Stars ambao wanatokea pale Mkwakwani Tanga, lakini Simba wakifanikiwa kupita mbele ya watani wao wa jadi, nazungumzia Young Africans ambao waliweza kuwabugiza mabao 4-1, mabao yaliyokuwa kambani na Gerson Fraga Vieira, lakini Luis Jose Miquissone, Clatous Chama Mwamba Lusaka akaja akamaliza mzao wa Mzamiru ya Yassin Selembe, na mwisho wa siku hawa ndo wanakutana katika fainali hiyo ambayo inapigwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020, na itashuhudiwa pia hiyo fainali kwa utaratibu ambao tunasubiri wizara wakati wanafanya tathmini kuhusiana na nini ambacho watakifanya mara baada ya wanafanya tathmini ya mchezo uliopita na kujua nini watakachokifanya kuelekea kunako mchezo huo. Yote haya ni mambo ambayo nadhani yatazingatiwa na kuweza kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa na kuangalia nini cha kuweza kufanya pia kwenye tathmini na kile ambacho kitachukua nafasi na mengine mbalimbali katika pambano hilo ambalo linatarajiwa kuwa la vuta ni kuvute kutokana na aina ya wachezaji wanaokutana, lakini pia aina ya vikosi vinavyokutana hapa, kwa sababu kocha wa Namungo anaifahamu vizuri Simba, alikuwa kwenye mchezo ule, alitazama, alitoa tathmini yake na akakubaliana kabisa na kile ambacho waliweza kukifanya na kusifu kiwango ambacho walikionyesha wekundu hawa Msimbazi Simba. Nadhani hilo ni moja kati ya jambo ambalo linaweza kuwafikisha pazuri pia kuweza kujua ni timu ya aina gani wanakutana nayo. Popote pale ulipo, hakikisha pia unaungana nami wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, ikiwemo tathmini ambayo TFF itafanya kuhusiana na mchezo huo wa nusu fainali wa Simba na Young Africans. Baada ya hapo pia tutafanya tathmini ya kuweza kujua kuelekea fainali wamejipangaje pia, ama tutafahamu ama tutataka kufahamu wenyewe wamejipangaje kuelekea pia kwenye fainali yenyewe sasa ambayo inapigwa pale Sumbawanga kunako dimba la Nelson Mandela. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Kwa mara nyingine tena ni kualike, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini una nafasi pia ya kuweza kuiacha maoni yako kwenye story hii ama taarifa hii kuhusiana na kile ulichokipata hapa.
Baada ya hapo utakuwa sehemu ya wanafamilia wanaopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania. Ni road to final. Tayari tumeshafahamu fainali anakutana Namungo dhidi ya Simba. Hii ni pambano la aina gani kwa upande wako? Unaweza ukanieleza Simba wanahitaji ama wanatakiwa kuingia kwenye pambano hili kwa aina gani ya mchezo dhidi yao na hawa Namungo? Lakini Namungo sio timu mbaya ama timu mbovu, kwa sababu wamekutana na Simba kunako ligi kuu Tanzania bara, umeona ushindani waliowapa, kwa utakuwa ni mchezo wa aina yake, haitokuwa fainali ya kitoto. Hii ni moja ya jambo ambalo naweza nikalikiri wazi pia kwamba haitokuwa fainali ya kitoto, na tunapofahamu fainali yoyote atakayeshinda hapo ndio moja kwa moja atatangazwa kuwa bingwa. Je, Namungo atafanikiwa kuwa bingwa mpya wa kombe la Azam Sports Federation Cup? Kwa sababu aliyekuwa bingwa mtetezi Azam alikwisha kufanikiwa kuondolewa kunako hatua robo finali dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu sana